Na hatimaye maandalizi ya kongamano la shirikisho la soka duniani FIFA yanaendelea huku kongamano hilo likitarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa. Wajumbe ambao ni viongozi wa soka kutoka mataifa tofauti wakinuia kuzungumzia maswala tofauti na vilevile kuchagua mwenyekiti wa shirikisho la FIFA. Shirikisho la FIFA limekumbwa na changamoto tangu mwaka uliopita huku madai ya ufisadi yakilitatiza pakubwa shirikisho hilo. Madai ya ufisadi yamewapelekea viongozi kadhaa kukamatwa na kufunguliwa mashtaka huku wengi ama wengine wakipigwa marufuku kujihusisha na mchezo wa soka. Mwenyekiti wa zaidi ya miongo 2 Sepp Blatter na kiongozi wa soka barani Ulaya wakipigwa marufuku ya miaka 8. Mataifa 207 yatawakilishwa huku wengi wakitarajiwa kuwakilisha matakwa ama kuwasilisha matakwa ya kubadilishwa kwa sheria kadhaa za shirikisho la FIFA.